Nataka nitumie hizi dakika mpaka pale saa 9 tukaweze kufunga ibada. Iwapo kama kuna mwingine anataka kumuona pastor ni sawa, lakini Mungu najua atanena nasi kwa muda mzuri. Amen.
Amen.
Haya.
Kitabu cha Timotheo wa pili 3 kuanzia 1 nasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Amen.
Amen.
Siku za kutakuweko nini?
Nyakati za hatari.
Kwa nini? Tuambie kwa nini?
Maana watu watakuwa
Oh, kwa hivyo ni watu watakavyokuwa. Vile watu watakavyokuwa hizo siku za mwisho. Ha?
Ndiyo.
Tunaelewa? Ya kuwa hili neno tunafaa tulifahamu. Si ameanza kusema tulifahamu. Tulifahamu kwamba inapokaribia siku za mwisho kutakuweko siku za hatari sana. Na hatari ile itakuwa kwa wanadamu. Kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Unasikia? Mtu atakuwa nini?
Wenye kujipenda wenyewe.
Mtu. Hebu rudia vizuri.
Maana watu watakuwa
Maana watu watakuwa
wenye kujipenda wenyewe.
Wenye kujipenda mwenyewe binafsi. Hebu nikuulize, pastor huwa anajipenda kweli? Ha? Kwa nini? Pastor anaweza kujinyima kwa ajili yako. Na kuna washirika wanajipenda
Wenyewe.
mwenyewe. Kujipenda mwenyewe ni mtu anayejiamini na ufikiria kile kitu ambacho kiko kwake. Sasa anapojipenda vile hutaka kuwapotosha na hata watu wengine. Amen.
Amen.
Endelea.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi.
Ehe. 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 Oh my Lord. Kuna mtu ananielewa lakini? Wenye kupenda pesa na wenye kiburi. Mtu mwenye kiburi huwa hapendi kuambiwa. Ukimwambia kitu kwa akili yake kuna vile ameelewa. Sasa mtu mwenye kiburi usijilazimishe kumweleza mambo mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijilazimishe kumweleza mambo mambo mengi.
Mambo mengi.
Kile alichoelewa, unajua sio wote wanaopokea neno hapa kanisani.
Yes.
Ukimwangalia mwenzako kweli amekuja kanisani kwa kusudi la Mungu ama na makusudi mengine. Mtazame tu. Muangalie. Usiogope, mimi ndio nimesema. Akikwambia akikuuliza mbona niangalie, mwambie pastor, mbona kusikia pastor akisema. Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Kama nakuuliza ujue mwenye kiburi ameanza hapa. Amen.
Amen.
Na ni siku za zikiwa zinakaribia kutakuwepo na mambo ya hatari sana.
Amen.
Endelea.
Wenye kiburi, wenye kutukana,
Wenye matusi. Unajua maana ya matusi? Ushaitusiwa wewe? Wewe hujawahi tusiwa. Wangapi washawahi kuitwa wachawi hapa? Sasa wewe hata uliroga, wewe uliroga nani? Ha? Hebu nione kwa mikono walioitwa wachawi. Mungu wa Israeli. Sasa mimi nimeitwa devil worshiper. Mimi nimeitwa shetani. Nimeitwa mimi si mtumishi wa Mungu, mimi ni shetani. Hata nyinyi mnaokuja hapa mnawadanganya na wapotosha. Eh?
Huyu si pastor, huyu Pastor John si pastor, huyu hata nafaa lifungwe hilo kanisa. Shetani. Na umekuja kwa shetani. Yaani Mungu anaweza kukuongoza kwa shetani kweli? Mwambie akufungulie kanisa huyu. Uabudu hapo vizuri. Tafadhali mimi ambaye ni shetani basi nakuelekeza katika njia za Mungu. Na yeye anakuelekeza katika njia gani?
Amen.
Za kujipenda mwenyewe. Eh? Kuna watu walijaribu mambo yao wakafeli. Usifikiri watanipenda. Hata wewe kama umejaribu mambo yako yakafeli usifikiri utanipenda. Aya. Mchawi akikuroga, akishindwa, anakuita nani? Mchawi. Si ni kweli mama? Eh? Sasa wewe umeitwa mchawi. Walikujaribu ukashindwa. Wakakuona bado unaishi. Aka kama mama ikachawi ya. Eh? Hebu nione tena wangapi wameitwa wachawi huku, hii sehemu ya huku. Sasa kijana uliitwa mchawi, uliroga nani? Si nikukuonea. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Mtave. Nilikuwa sikuoni. Wewe pia umeitwa mchawi. Eh? Mchawi umeitwa mchawi. Kwa nyumbani. Raheli wewe nao. Raheli wewe nao uliitwa. Ah, mwenyewe wenyewe mnajibakizia nini? Eh? Wewe jambo mwambie. Devil. Uliitwa devil? Ulisema wewe ni devil worshiper. Kwa sababu ulikuja Jerusalem ukapanuka. Sasa unaabudu kanisa la madevil. Basi vizuri. Alafu unapanda kila siku. Si madevil worshiper wapande, watakatifu washuke. Kama ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni hivyo? Igwe. Maana hawajui Mungu. Hata wewe uliitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hakuna Mungu mbinguni? Sisi tulikuja na nani? Nani alituleta hapa? Hata wewe mwanangu uliitwa mchawi. Haujaitwa. Shukuru, jipigie makofi wewe peke yako, usipige mwingine. Wewe pia uliitwa mchawi. Unajua tunguri? Unajua tunguri ya Yesu? Unajua kuisakata vizuri? Unaipigaje hiyo tunguri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usibabaike kwa majina wanaokuita wanadamu. Unasikia mwanangu? Usijali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Yesu aliitwa nani? Ha? Aliitwa nani? Hebu nenda kitabu cha Mathayo 12. Nakufundisha tu kidogo leo. Maana nimeona hapa amewahubiria, nikaona Esther amewahubiria. 12:22.
Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 12 kuanzia 22 inasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo
Nasemaje? Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya Yesu.
kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona.
Hata ule bubu akanena na kuona. Halafu
Makutano wote wakashangaa,
makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu sio mwana wa Daudi?
wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia
Lakini Mafarisayo waliposikia wakasema, huyu hatoi pepo
walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Halafu
Basi Yesu akijua mawazo yao
Yesu akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme
akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa,
Halafu
Au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Haitasimama, endelea.
Na shetani akimtoa shetani,
Na shetani akimtoa shetani,
amefitinika juu ya nafsi yake.
Ah, wewe sikiza hii. Sikiza hii. Amen.
Amen.
Yaani shetani yuko ndani. Ni wangapi hapa marafiki zao ni wale wanafiki hapa? Eh? Hawezi sema. Basi wajue. Amen. Ni wangapi hapa walikuja walikuwa wamerogwa kweli kweli? Eh. Ni wangapi hapa washaitolewa mapepo? Hamtaki kuinua mikono? Ah, sisemi wewe una pepo saa hii. Unajua umeshika na uoga. Nimesema ni wangapi washaitoka mapepo hapa Jerusalem? Eh. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama Jane. Na ni wangapi washaipona magonjwa hapa? We? Sawa. Tuseme karibu nusu ya kanisa nzima. Sasa umesikia statement ya Yesu vile anavyosema? Alafu mtu anakuita wewe Beelzebuli. Sasa shetani, Yesu anasema itakuwaje shetani atoe shetani mwenzake? Sasa atakuwa amefitinisha ile nyumba. Kwa hivyo ni shetani atolewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha kama mtu ako na mapepo akishikana na mwenye mapepo wanakuwa urafiki. Hata wakiwagushana kesho wanasogeana. Ni kama wanashikana mieleka, wanacheza pamoja. Najua ni kuna kanisa moja nishawahi ingia. Praise anaombewa, anaulizwa, mtu hapa kukoje? Ah, kuna makahaba sana. Kula au makahaba? Ah. Ah. Unakula makahaba. Alafu baadaye wewe ndio unakuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, Uhuru amepanga nini? Ah. Ruto amepanga nini? Unauliza mtu aliye na mapepo. Unabii gani mwanangu? Mtumishi gani? Ha? Mko wangapi? Tuko 1000. Yesu alikemea mapepo. Biblia inasema wenye mapepo wa wagonjwa wakamwendea, wakaombewa wote na waka. Hauna haja ya jisturi kuuliza sijui vipi vipi. Pretender hiyo kanisani. Na tukiongea ukweli katika makanisa, ninyi mnabaki na viburi na mnakuwa mapasta wa vichwa vyenu. Na tukiwafungulia makanisa inawashinda, mnaturegeshea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona leo mko kimya sana lakini sijui mnanishangaza, lakini kama ningekuwa nahubiria mchawi wako. Lakini sasa hivi mchawi ni yule asiyeshika neno la Mungu vizuri. Useme ni siwezi kukwambia ni wewe, lakini nafanana kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri kila siku utakuja na message moja? Si leo nimejua kuna wachawi waliitwa wachawi hapa. Na wengine wakaitwa madevolopers. Sasa nisingewahubiria hii ningejua. Mbona wewe uliitwa mchawi? Wewe uloga nani?
Amen. Yaani kuna watu hata unawaita wachawi, watu si wachawi. Amen.
Amen.
Kuna mtoto wangu mmoja anasema jirani yake alikuwa anamuita mchawi. Ni wewe. Wewe ndio ulikuwa jirani yako. Sasa yeye ndio mchawi. Maana amekujaribu akashinda. Hey. Yaani umekaa chini ya hey, wewe kwanza wewe ndio mwenyewe. Wewe ndio mchawi, uko kwa mzimu. Huko hakuna wachawi. Mapapa ya huko. Huko kuna vimunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ndio kimunda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwafunze. Tuwafunge midomo. Amen. Haleluya.
Amen.
Wacha Yesu akaonyeshe ghadhabu yake kwao. Wale wanaokuita mchawi wakakufe kweli.
Amen.
Yaani kila watakalolijaribu kwako lishindikane. Hata wakijaribu kukatizia maisha yako, wao ndio wakatizia ndio maisha. Wakijaribu kufunga njia zako, wao ndio wakafungike. Wakijaribu kuchafua jina lako, ndio waje wachezewe na watu ndio wajue wewe.
Amen.
Kuna yule sijui anaitwa nani, sijui anaitwa Shakahola. Aliwaita, aliwaambia kitawaramu. Shakahola. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alileta statement nyingine nzuri sana. Na hii mnaichukulia kama mchezo. Amen. Na ni ile ambayo wewe ukiomba vitu vikitendeka mwenzako anakubandika majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia hapo.
Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wako utasimamaje?
Endelea.
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani?
Swali. Alafu nyingine?
Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Amen. Na tuliambiwa tusihukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuje katika kitabu kingine cha Luka 23. Ni vizuri nyumbani kwa sababu ya muda.
Amen. Kitabu cha Luka Mtakatifu 23 kuanzia 2 inasema, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu.
Naona Yesu akiombea watu wakipona, akieleza mambo ya Mungu vizuri. Utakuwa wewe unapotosha nani? Wenzako. Kwa maana wewe uliitwa mchawi. Hata mwenzako ukimwambia twende kanisani, unakuwa unapeleka katika kanisa la kwa hii dunia hakuna makanisa yasiyotajwa kweli. Hata fanya ushirika kwa nyumba tu. Hao majirani anasema usiku hatulali, huyo mama ni mchawi. Ndio maana nauliza washirika, unisaidie nyinyi, tufanyeje? Chachu kidogo uchachua donge zima. Si ni kweli? Mimi nimetukanwa. Nimetukanwa kwa mitandao. Majina. Na wengine ni washirika tu hapa hapa. Amen.
Amen.
Lakini unaona wewe kama umesimama na Mungu wako, usibishane na mtu. Maana hutakosa kutajwa.
Amen.
Kuna wengine hata si washirika wangu, lakini wale maneno anaongea Mazuri sana kuliko mshirika wangu. Eh? Sasa nikuulize swali wewe. Unajua ni vizuri nikufungue macho. Wewe kama unakuja kwa, umesikia vile Jacob amesema? Kwa sababu mambo yake yanaenda vizuri, anaambiwa anakuja kanisa la devolution ama la uchawi. Wewe unafanya nini na unajua sisi ni madevil? Na tulienda sote kwa chama. Na ulikuwa kipaumbele ukatuonyesha njia. Unafanya nini hapo? Biblia kuna mahali niliwasomea inasema wale wanaocheza na watu wa Yerusalemu. Amen.
Amen.
Wana ati utafanyika nini? Unajua ni kifungu gani? Sasa nataka kuwatajia. Ha? Wacheni niwaambie kitu kimoja. Kitambo mchawi akuroge, anakupenda? Kitambo adui akuonee wivu, anakupenda? Kama amefanya vitu zake na vimekosekana. Mimi unajua kuna watu hapa tulikuwa na wao, si ni kweli? Na wakaondoka. Na wakaondoka kwa uzuri. Sasa wewe niambie, kama unaongea na wao, unatupangia njama nzuri kweli? Si utafanya vile utafanya na ujuzi wako na utuwekelee hapo. Amen. Mimi leo nafunza tu ni kanisani. Na napenda kuongea vitu wazi. Maana maandiko yanasema ukiwa wazi. Amen. Hiyo ni nguzo ya pili. Na ya kwanza ni uaminifu. Amen. Jambo lingine, ukitaka kushinda katika vita, usisikize maneno ya watu. Ukitaka kumshinda yule mama kupiga vita ndoa yako, usimfuatilie. Biblia inasema usiogope wauao mwili na wasiweze kuua roho. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unayemtegemea ndio alikupatia roho, sio hawa. Ndio maana ninakwambia hata mtu akikuita kahaba mama, umwambie hata huyo kahaba alisaidiwa na Yesu. Na huyo kahaba ndio alitangulia kwenda kuangalia kaburi la Yesu.
Yes.
Lakini huyu mtakatifu aliyekuwa akitembea na Yesu, aliyekuwa akiweka mweka hazina wa Yesu, alikuwa anabeba mikoba ya Yesu, ndio alimsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakusalitiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba unielewe. Yesu hakusalitiwa na mtu mwingine. Hata yule ambaye mtu akukuuza wewe, atakaye kuuza si mtu wa mbali, atakayepeleka habari zako sio mtu wa mbali, ni mtu uliye. Ndio maana nakwambia heri kujua adui yako kuliko kujua huyu ni rafiki yako.
Amen.
Adui yako utajua kudili naye, lakini sio rafiki yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba unielewe. Kuna mtu mmoja alikuja akaniuliza, baba, huwa sasa unaweza kuniombea nikapata huduma? Si ni kweli? Na ukiniombea nikipata huduma na uniinue kwa ile huduma, halafu itakuwaje baba tena uje unishukishe? Na mimi namuuliza, aliyempea ufalme Sauli ni nani? Na aliyempokonya ni nani? Aliyemchagua Yuda ni nani? Na aliyemwambia ya kwamba yuko msaliti hapa ni nani?
Yesu.
Na aliyeenda kujiua ni nani? Akasema nimeelewa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuchaguliwa kwamba uko na huduma, lakini ukakosa kuitunza ile huduma. Amen. Kwa sababu ya hila zako.
Amen.
Sasa kwa sababu hiyo Mungu akakitwaa. Sasa watu wanakujua kwamba huyu Alikuwa ni mwimbaji, kwamba huyu alikuwa akihubiri, kwamba huyu alikuwa ni nani. Sasa ukabaki na lile jina, lakini kile cha Mungu kimechukuliwa. Lakini watu waliokuzoea wasio wa rohoni watakuelewa uko sawa. Huyu alikuwa anaomba vizuri sana. Kuomba ni kuongea, lakini roho ndio inayoomba.
Amen.
Hata mwanaume kama anakutongoza, kama anakudanganya, huwezi jua, kwa sababu anakutamkia maneno mazuri, lakini ndani ya roho yake anasema wewe, nataka nikutumie nikuache.
Mazuri.
Mimi nakupatia siri pake za wanaume. Mbona umeshtuka? Kwani yule huyu ambaye ni mchumba wako sasa umeanza kumweka doubt? Haleluya. Na kuna mwingine yuwakwambia mambo na anamaanisha. Na kuna mwingine anakwambia mambo kwa sababu ya kwamba kuna kitu anahitaji.
Amen.
Lakini akikosa kile kitu anasema wewe si ni malaya tu. Lakini ungemkubalia angefanya nini? Angenyamaza.
Yes.
Hapa nipigeni makofi anayaomba hiyo. Amen. Wangapi wanasema huyu pastor anaongea ukweli? Na wangapi wanasema huyu pastor anaongea uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukweli. Mwanamke, example tuseme mfano. Mwanamke akiwa anakuchumbia ama mwanaume, huwa ni silence. Ni silent, si ndio? Si ndio? Mfano kama Brace alivyokuwa anamkatia huyu. Alikuwa ongei yule, atakuuliza umetoka dukani mbona umechelewa? Nilikuwa hapa hapa. Si ni kweli? Lakini kikija kikiumana huyu amwambie, lakini kwa wewe mbona kuja wewe? Huyu anasema mnafikiri wanaume wote ni fake. Amekosewa na mwanaume ngapi? Ukisema wanaume wote ni fake, ujue unafanya matusi makubwa. Unaanzia babako. Kwanza umeanza na babu yako. Umekuja kwa babako, mpaka wale ndugu zako. Mpaka kama una mtoto wa kiume pia nao umemweka. So ukikosana na mtu mmoja, dili na yeye. Maana tabia ya mtu mmoja haijafanana na watu wengine.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema wanaume ni maumbwa, wanawake wote ni wabaya, mamako je? Mamako ni jike dume. Huyo mwanamke huyu huyu ndio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwanaume huyo huyo ndio mbaya. Nakufunza yani usichanganye mambo. Tusitukane wazazi wetu.
Amen.
Ni sawa? Usitukaniwe mamako na usitukaniwe babako. Mtu akikosea, dili na huyo aliyekosea. Na wala usichanganye mwingine.
Amen.
Ni sawa?
Ndiyo.
Ukikosewa na mke wako usitukane familia yake. Maana kuna wanaume wengine akikosewa anatukana mpaka mkwe wake. Tena anaenda kupikiwa kuku na atafune. Na anamwangalia anatamani kumuomba msamaha, hawezi. So dili na mtu aliyekosea. So Mungu akadili na Sauli. Akadili na nani? Na Sauli. Samueli akawa anamuombea nani? Sauli. Unaona sasa Samueli. Samueli alikuwa ni nabii wa Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni nabii wa Mungu mkubwa, lakini halikuwa hajafunuliwa kwamba Sauli alifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu alipomkataa Samueli alikuwa anaendelea kufunga na kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mpaka ikafika wakati sasa akawa sasa amekazana sana. Mungu akamwambia usimwombee tena, maana huyu mtu nimemkataa.
Amen.
Na ukikataliwa na Mungu kwa hii dunia, mwanangu, ukikataliwa na Mungu Hata uende kwa pasta nani, hata ufungue kanisa lako uwe mabati yake ni mawingu. Amen. Yaani mabati ni mawingu kwa hilo kanisa. Ukikataliwa na huyu Mungu, shauri yako. So fanya bidii uwe mtu wa kunyenyekea. Amen.
Amen.
Ili ukubaliwe na Mungu, hata ukimuomba Mungu kwa njia akusikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema tukikataliwa na Mungu.
Amen.
Lakini kitu cha kushangaza Yerusalemu, tukiwa tunafundisha mafundisho ya kiroho, hakuna kuchangamka, hakuna makofi, lakini niseme ya kwamba mchawi wako atakufa kesho. Watu wanainuka. Kitu cha kwanza Yesu alisema, nendeni mkawafunze watu, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza. Kwa hivyo imani yako haitakuja bila mafunzo.
Amen.
Na ndio maana unakuwa imani chanzo chake ni kusikia. Na ni lazima nikufunze ujue, ili kama wewe ni mtu mbaya urekebike. Na kama wewe ni mtakatifu, Mungu anatafuta watakatifu.
Amen.
Kuwa namba 1.
Yes.
Utuongoze kwa utakatifu.
Amen.
Amen. Kul a'udhu birabbin nas, maliki nas, suduri nas, nini?
Suratul Nasr.
Oh, haya. Unasikia hiyo? Hiyo mimi naona ni kama ni jina la mtu, kumbe ni Suratul
Nasr.
Hiyo tu ndio siwezi itoa vizuri. Hiyo naweza sema ni tu hii. Amen. Sasa huyu amekuwa mtumishi. Sasa kama hapa ndani kulikuwa kuna hii kungeishi shetani, shetani angeishije na roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu alikuwa akisoma, wako unasema mwalimu umeadini, wacha niende kazini. Haleluya. Sasa anasema Yesu ni Sasa wewe ukinichafua na hizi roho Mungu amenipatia, wewe utazipeleka mahali unazitaka wewe kuzipeleka. Wewe mwenyewe unaongea na ni mshahara. Amen. Ni mfano. Wewe kama unajua ni wewe, chukua huo wako. Example. Unajua hii dunia hakuna kitu utafanya ukose kuongelewa. Na ukiwapatia wao wawezi, hawawezi. Kwa maana si mambo yetu tulipewa, si mambo yangu mimi vile nataka, ni Mungu mwenyewe alitaka. Kwanza wewe hata unaongea wakati nilikuwa gerezani au kuja. Nilikuona wewe ama tulikutana hapa kwa sababu ya Injili? Si uliletwa na Mungu, si uheshimu hiyo. Sasa wewe kama ningekatwa kichwa ungenijuaje? Aya. Mtu alikuja na kakware kake. Ai. Ai jamani. Kakware kakashindikana. Najua niliambiwa, angalia huyu ndio pastor wenu. Kuna mwanadada mmoja alikuwa anamchatisha. Sasa hii huyu ni pastor huyu. Mama. Mapasta. Wewe ni pastor? Ama wewe ni bishop? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe mama unaitwa mchawi. Umeroga nani? Kijana anaitwa mchawi, umeroga nani? Unaona maroho hayo? Lakini kwa sababu umeokoka hautakosa kusema maana anaye aliye tunayemwabudu mwanzilishi wa wokovu aliitwa Beelzebuli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kila kikombe kilichopangwa kwako kukinywia lazima utakinywa, maana hautajaribiwa kwa njia nyingine. Kama ni huduma, utajaribiwa njia ya huduma. Kama ni mama umesimama, utajaribiwa ndani ya ndoa yako. Kama ni mtoto umesimama, utajaribiwa na ujana wako. Majaribu yanakuja kulingana na vile yalivyo.
Amina.
Na hatutakataa kujaribiwa. Hata wewe tujaribu. Tutadili na wewe.
Ndio.
Tena tunadili humundu humundu. Humundu humundu.
Amina.
Aliyemuua Yesu alidhani, aliyomsema Yesu. Neno la Mungu ni nyundo. Unajua nimejua kitu kimoja. Hebu muulize mwenzako, umeokoka wewe? Muulize tena mara tatu. Ya mwisho. Amwache, anataka kulia. Unajua tulikuwa na watu hapa walikuwa hawajaokoka. Tamaa yao ilikuwa ni ya sadaka.
Amina.
Na mwingine akawa anamtaka pasta kwa sababu ya sadaka. Kumbe wewe unavyokuja hapa, kuna mwingine anasema wewe utanifanya niende saluni wewe. Haya haya. Na wakati nilikuwa nawahubiria nilikuwa nasema kuna yeye. Heshima si utumwa.
Amen.
Na katika heshima watu wanabarikiwa.
Amen.
Si ni kweli? Hata Mungu alisema njoni tusemezane. Lakini kwa nini wewe usemezani na Mungu unasemezana na watu? Unakuwa kibaraka cha watu. Unaharibu huduma ambayo Mungu amekupatia. Unafikiri hao watu watakutengenezea huduma? Amen.
Amen.
Unafikiri kuna mwenzako anafurahi vile huko? Mtu anayekufurahikia ni pasta wako tu.
Amen.
Kwa sababu yeye ukibarikiwa anasema Mungu amejibu maombi. Kama kuna mtu anafurahi ukioniliwa sana ni mtumishi wako. Lakini watu wa nyumbani kwenu hata ukienda kuwahubiria watasema wewe juzi juzi tu. Unaona? Uaminiwi wewe nenda ukahubiri wewe ndugu zako kama hutafukuzwa. Hata wewe mwenyewe unakosa uwepo hapo nyumbani kwenu hapo. Eh? Hata huyo ambaye anakuambia nenda ukamhubirie wewe na yeye peke yake. Hata unakosa uwepo. Lakini ukifika kanisani sasa unakuta kuna nguvu sio zako.
Yes.
Kwa nini Yesu anasema nabii aheshimiwi?
Wow.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mshirika wangu usinizoee.
Amen.
Kama unataka kubarikiwa, weka heshima.
Amen.
Hao watumishi wanalaana. Kuna mtu alilaniwa, asijua anaitwa nani. Nilisahau hicho kifungu. Nilikisoma kitambo. Lakini jina lake nalikumbuka. Alilaniwa. Na yule mtumishi hakumtamkia. Alikasirika. Hata kuna mahali pengine Elia ya? Ni Elisha, eh. Kulikuwa na vijana sijui wawili sijui watatu, wanne. Hakuongea. Yaani watazama na wajamaa wakaanza kukula nyasi wenyewe. Kwa sababu andiko anasema Wanapokupiga vita hawakupigi vita wewe, wanapiga vita kilichoko ndani yako.
Amina.
Sasa kwa nini mama unaitwa mchawi? Ni kwa sababu mtu amejaribu na ameshindwa. Sasa kule kushindwa kwake, kwa vile amejaribu kwa siri, kwa njia ya giza giza, sasa ameshindwa, anabidi sasa atumie watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile unavyoona kuna wengine wanatagi mitandao ya watu ili waonekane John, endelea.
Ndio.
Utaongea na utanyamaza tu.
Amen.
Tena mwisho wa kucha unaweza kuletwa hapa na mimi nikaja nikakuombea. Na sikukasiriki. Hiyo ni huduma yangu. Tena nitakuombea mpaka nije nikuombee tena. Yaani nitakuombea mpaka nije nikuombee. Si unaelewa hiyo? Yaani uombewe mpaka uje uombewe. Yaani yale maombi mpaka nije kutolea shukrani. Utaelewa vile wewe utaelewa. Lakini mimi nitakutolea shukrani kwa Bwana.
Amen.
Yaani useme Mungu asante kwa kumbariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata Yesu alibadilishwa statement.
Amen.
Hivi unaelewa Yesu alibadilishwa statement? Hii ambayo nimekusomea hapa ya Luka, nenda kaisome mpaka ifike ama maliza. Maliza. Nakwambia leo ni mafunzo tu. Yaani nawaambia ili muheshimu watumishi wa Mungu na muheshimu wengine. Haleluya. Muheshimu mwingine. Ukimwona Jacob ako na pikipiki usiseme ametoa. Mimi niulize swali, kwa nini wewe mama mtoto wako akijenga kanyumba pale kamichanga akiwa paka anaingia hivi mawe, ama mtoto wako sasa anasoma unapata shida, unapata shida. Sasa mwambie mtoto amemaliza shule, ameingia university, sasa amepokea kazi. Huyo mtoto usipomuombea anaweza shikwa na wazimu huko kazini. Walikupiga vita tangu unasomesha. Mtoto wako uliyemzaa wewe, zile shida umepitia na yeye. Mwingine anamroga mtoto akuchukie. Utakuta mtoto anachukia wazazi na si kupenda kwake. Hata mama akiongea kitu akijaribu kujieleza haonekani. Na ni mtu hapo.
Amen.
Sasa hata wewe unaweza fanya ukachukia, ukanichukia mimi. Na nimekulea na nimekuombea kwa sababu ya yule mchawi. Na uchawi wa pastor si kurogwa wewe, maana hawaliwezi, ni maneno ya kukuvunja moyo.
Amen.
Huo ndio uchawi wako, uchawi wao kwako. Fikiria mama. Mtoto umemlea, umebeba wewe tumboni. Alafu mtoto uje umsikie kwamba kuna mama mwingine analelewa huko na huyo mtoto na mzee mwingine. Na wewe hapa yaani mimi siongee kwa ubaya, nasema kwamba napenda pesa. Si ni sawa? Lakini ili wacha niliongee, nilikuwa sitaki kuliongea. Kuna watoto wangu wengine niliwaombea hapa kuhusu safari kwenda huko, sijui kwa nani. Kuitwaje huko? Na? Si ni kweli? Sasa nilipowaombea wakasafiri, amen.
Amen.
Sasa kuna mwingine amewafanya kama kitega uchumi. Sijui ni kitumbo kinaisha, sijui shida ni nini. Anawaambia yeye amekuwa pastor. Pastor John ni mbaya. Nimetoka na mafuta yote. Sasa wewe fungu la kumi nitumie mimi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitafanya bidii mpaka lile kanisa lifungwe. Unafikiri mimi ndio hiyo huduma nilifanya kupewa na mwanadamu? Hata utaona vile atakuwa.
Amen.
Yaani tamaa bana. Kwa nini mnataka kuibia watu? Alafu mwingine amefungua account.
Ameweka profile yangu. Mimi nimeshika mic. Kuna picha nyingine imefanya hivi. Anachukua mahubiri ya kina Praise, mahubiri ya kina nani, anayapanga vizuri. Na picha za kanisani vizuri. Alafu anaitisha pesa akiombea watu kwa pesa. Hapo hapo. Mwingine akiandika pale na mahitaji yake wanamfuata kwa inbox. Namwambia kulingana na tatizo lako 30,000. Sasa wengine wananiuliza. Wanasema kwani baba uko na akaunti mbili? Naambia mimi akaunti yangu ni moja. Mbona kuna mwingine na ile namba yako, lakini kama tunataka kutuma na ile namba anasema usitume na hii, tuma na hii. Amen.
Amen.
Sasa nilipo post ile ya kwamba mtu asidanganyike, sina akaunti mbili, akaunti yangu ni moja. Na ukiitishwa pesa kwa mtu mwingine ujue huyo ni mwizi, mimi simjui. Simjui. Wengine wakiona kuna mshirika yoyote hapo anakuwa nikiposti anafuatilia mahubiri kila kitu pale za kina Mama Jenta, kina Mama Jeni zetu na zingine za hawa vijana, anaambia watu mimi ni bibi ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana watu hata kuna hizo picha nilimtumania Daudi. Lakini nilipogundua nikajua ni nani, sikutaka kumsumbua Daudi, nikasema wewe nyamaza tu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bibi ya mtumishi, wewe sijui ni nini, weka mabegili jiji. Nikaposti pale. Nikasema jamani, mimi huko siko sikujui. Kesho yake ndio nikasikia sasa malimbuko sasa. Na hiyo mbona alikuwa haongei before nilipopost hiyo. Ndio vitu vingine vikachipuka hata sijui vimetoka wapi. Na wengine nao wakawa na like wakisema haya, wewe kumewaka, kumewaka nini? Mimi hata sijui. Unajitangazaje kuwa bibi na usija wewe unajua bibi yangu ni? Mimi niko na watoto. Na wanasoma, mtakuja kupigwa na watoto wangu. Amen. Si unavijua vile vibao ni vikali. Hata mimi mwenyewe ninichunge, nianze kupiga jimu, nianze kupiga karate. Maana hapo nikicheza baba atakuja kuweka mangumi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ukiona vitu kama vile, si ni jina la mtumishi anachafuliwa. Na wewe badala pale nawe ujaribu kuongea ule ukweli wako, wewe nao una support. Tena mwingine anaweka maandishi hapo, mapasta wa siku hizi. Wewe Nganga anasema wewe ni muruki mno wewe. Bwana Yesu anasema wewe ni mungiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea tu hii kukufunza uelewe kile kinachoendelea. Hata wewe pia ni mshirika, usidanganyike kwa hizo mitandao. Mimi sina mtandao mwingine. Mtandao wangu pale ukiangalia komenti zangu nyingi ni za kukusifu, za kusifu neno la Mungu na kuabudu. Kwanza sana sana ni zile ambazo huwa zinachukuliwa hapa, huwa nazipost pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na misemo mingine ya kutia mtu moyo, kwa sababu kule nina washirika wengi sana. Wengine huwa hawanichatishi pale kwa wall, wananichatisha kwa ile group, wanasema nisaidie na namba yako, ninawaombea kwa online, na niko na ibada ya online na hao watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine hata nikiwa nao kwa nyumba hawa wananiona nikiwa naombea wale watu before nikuje kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu mwingine analeta kinyoriro. Na si hata mtoto wangu ako karibu kwenda. Si nitakuwa namuombea hata online pia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine hapa sijui wameenda tayari. Au wengine wameenda? Ah, wakina Ruth wameenda? Bado mnaenda lini nyinyi? Ah? Hii wiki inaanza kesho. Muende salama.
Amen.
Na msiwe kama hao wengine.
Amen.
Msiende kujitangaza huko. Haleluya. Eh? Sasa hao wengine wakienda huko, unafikiri na watoto wangapi wako huko? Alafu wewe na tamaa zako tu unataka kuchafulia wengine jina. Kwanza kuna mwingine anasema baba huyo ningempata, nikamwambia ah. Angenijua mimi. Kuna mtu mmoja anaitwa Lucy. Yule Lucy alikuwa akishika mapepo. Alimsomea sana yule. Amen. Alimsomea sana. Akasema baba, mimi sitakubali wewe uchafuliwe jina na mimi nilipata msaada hapa. Hata vile nilivyo sasa leo ingekuwa si wewe nisingekuwa hapa. Nikamwambia usijibizane na wao, hiyo ni huduma yangu. Wewe achana na wao. Hata wao wengine wanaosupport wako kwa huduma. Mungu amebariki, hiyo ni huduma. Sasa kuna huyo bishop, kuna reverend, kuna overseer na kuna washirika. Sasa yeye ana washirika wanaoeneza injili. Sasa wewe nyamaza. Hiyo pia ni kanisa wamefungua. Angalia watoto wangu, msiwahi bishana kwa watu kwa mitandao, mnawapatia faida.
Ndio. Yes.
Na kuna watu wengine wanaongea vile wakichokora watu wengine ili mseme mambo ya kweli.
Ndio.
Unasikia? Hata wewe ukijiweka kwa mtandao pengine kwa mambo yako mengine, weka kwa sababu ya faida ya kutia moyo wengine. Usivae vipanti ukaji nani tu hapo. Ile mtandao kwanza, hata afadhali shetani au chukue ni wako. Lakini sisi kama uliletwa na shetani, sisi tunautumia kwa njia za Mungu. Nyinyi mnaweka za kishetani hapa. Unaona mtu ameshikilia kitu, tena mshirika ameshikilia kitu. Unaonyesha nani? Kuna pasta mwingine huyo anaitwa kiboko cha wachawi. Anasema si, kuna mambo mengine siyaongei, maana niongea matusi. Anasema mimi hata nikiona kitu kingine, hata nikijua hicho kitu kingine ni kala gani, mimi siongei. Nasema wewe endelea kuabudu Mungu wako, niletee sadaka na uende zako. Mimi sina shida na hiyo. Au wengine wanaohubiri utakatifu, au mimi siwawezi. Alafu anavaa gloves, mara anavaa Kiislamu. Ako na kidevu kama cha Joho amepaka hapa sijui kala gani. Sasa huyo ndo anafaa uwe pastor wako wewe mbea. Huyo ndo bishop wako. Mimi sikujui. Hii kanisa kitu ambacho sipendi nilisema. Kama unajifanya mtakatifu ili upendwe na watu hapa, kafungue kanisa yako.
Amen.
Na utaona mimi nikikugusa. Ni sawa?
Ndio.
Chukua hao mnaosikizana na wao wawe washirika, wapatie vyeo hapo. Lakini hapa kitu hatupendi usharati, umbea, unafiki. Ukija na hizo njia, hata kama sitakutoa, Roho wa Mungu atakutoa.
Amen.
Kuna wengine niliwaambia hivi. Ukija hapa kanisani, hata kama unajua kuomba, unapaka mabati, unarudi na manemane. Lakini kwa sababu Monica ulikuja ukampata pale na hajakosea na anaendelea na huduma yake, atakuwa mama yako.
Amen.
Hata wewe unaomba vipi, tutakupisha ufungue roho za watu, lakini kwa heshima ya yule uliyempata iwe pale pale.
Amen.
Sasa lile jambo liliuma watu. Kumbe watu wengine walikuwa wanataka hiyo nafasi ya huyo Monica. Monica mbona ana nafasi gani? Monica nafasi yake ni ya kuombea watu. Na hata anaweza kukosa kuomba, lakini yeye anakuchunga tu kukulea.
Amen.
Lakini mtu hataki. Hii kweli bana. Huko mbinguni kulikuwa na vita.
Machama ni uliwaona? Machallenge uliwaona? Wakampiga vita mamangu pale, yule pale. Wakampiga vita sana yule mama. Ili nimuone mbaya. Mama akawa amenyamaza tu. Lakini akasema siku moja Mungu atajitukuza.
Amen.
Wewe nyamaza. Kuna watu wanakuambia hapa walikuwa wamekuja lakini hawajaokoka. Ni wachawi. Nakwambia kama hata wewe ulifanya hivyo utashuka sana.
Amen.
By the way, nawashukuru kwa maombi yenu kwa sababu ni mambo mengi ambayo Mungu amenitendea. Makubwa. Makubwa sana. Wewe endelea kuongea, mimi Mungu anaendelea kunibariki. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mwezi wa 8 tutakuwa na crusade kubwa sana. Amen.
Amen.
Tutaungana na yule pastor rafiki yangu, si mnamjua? Na mapasta wengine. Tutaujaza huu uwanja vizuri.
Amen.
Huu hapa. Kuanzia saa 8 kutakuwa na ibada ya vijana wa kutoka mbalimbali wa hiyo makanisa. Na hapa pia nitachagua vijana wangu. Kuanzia saa 9 kuna hao mapasta wengine hapo watachanganyana na mapasta wao wengine na wao mapasta wangu. Sisi tutaanza kuhubiri kuanzia saa 11 mpaka saa 2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kutakuwa hapo siku tatu. Kutakuwa siku tatu. Hiyo siku ya hiyo Jumapili ya hiyo tutafanya ibada, lakini tutaifunga mapema kwa sababu ya hiyo crusade.
Amen.
Amen. Tutakuwa na crusade nzuri sana. Tutatembelewa na wageni wazungu kutoka wale ambao tulikuwa na wao hapa. Ndio mwezi wa 8 tunakuja wao. Tutapewa Biblia. Kwa hivyo watoto wangu mtakuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wengine waache waendelee. Fanya kazi ya Mungu hiyo ambayo umepewa hiyo ya kusambaza umbea. Nakwambia mwanangu, nakuombea Roho Mtakatifu, sijui ni si Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akujaze. Alafu muonyeshane. Ah, hii ni kweli. Hii atajitetea. Fanya.
Ndio.
Wewe teta na yeye, mimi sitaongea.
Amen.
Wewe nimekupatia hiyo nyadhifa. Amen.
Amen.
Ama kuna lingine? Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda tukimalizia bado dakika 5 hapa. Amen. Tunamalizia. Haleluya. Yes.
Ilikuwa Luka 23 kuanzia 2.
Ehe.
Inasema, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyo akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Haya. Ehe.
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Vitu vingine usipende kung'ang'ana navyo. Usiongee kitu.
Amen.
Mwambie wewe ndio umesema. Ah, baba nasikia hivi na hivi, ni hivyo hivyo.
Amen.
Sawa? Wewe elewa vile utaelewa ni hivyo. Ah, basi baba nasikia wewe ni mbaya, hivyo hivyo. Baba yeye, hivyo hivyo.
Amen.
Usibadilishe. Hivyo hivyo. Wewe ni mchawi, kwani haujui? Kuna alama nilikuweka kwa mgongo. Nilikuchanja. Iangalie. Si ni sawa? Usijibizane na mtu, maana baba yetu hakujibizana na mtu. Na sisi tusiende kinyume. Kama Yesu aliambiwa haya, akafanyiwa hivi, akafanyiwa hivi, sisi hatuna budi.
Amen.
Hata angalia wale waliotembea na Yesu, waliuliwa, walipigwa mawe mpaka wakafa. Wewe sahihi Upigwe jiwe mbao moja tu kanisa utaiona paa. Hii kanisa. Wacha mbao. Tukukwambia tu ukweli wako. Sasa kwa nini amenisema mbele ya madhabahu? Huyo na Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa. Petro anapasuliwa mara mbili. Mwingine anafungwa na farasi, anazungushwa mji wote wa Yuda. Mbavu mpaka zinatoka, madamu yanatoka. Mwingine anachukuliwa, anawekwa kwa karai ya moto. Anateketea kwa sababu ya Injili. Wewe hakika jaribu, wewe unajua kuokoka nyinyi?
Amen.
Unajua wokovu? Ama ni wokovu wa kutangatanga makanisa? Wa kusema pastor huyu amenyoaje? Amekwaje? Amevaaje? Hiyo ndio wokovu mlionao. Lakini ule kumtafuta Yesu kweli. We. Anasema unaambia mwenzako Ayubu alijaribiwa. Simama dada, wacha hivi. Mimi hata sijui kama kesho naenda kanisani. Nasikia kinemana. Kangaroo. Hata umeokoka. Unafikiri utajaribiwaje? Mama, unafikiri huduma ni ile ya kusema tu na kucheza? Hiyo sio huduma. Hiyo ni kukusifu.
Amen.
Lakini huduma yenyewe ni ile ya kuchapwa na kusimama.
Amen.
Usikie na usimame.
Yes.
Usemwe na usimame.
Amen.
Ukataliwe na usimame.
Amen.
Hiyo ni huduma. Unafikiri huduma ni gani? Wewe unaona Yesu anawaambia hadi nawatuma kwa kina nani? Wewe unafikiri mbwa mwitu hata sile la kufuga? Mbwa mwitu, mwitu unajua mwitu ni msituni. Eh? Watu wanaoishi msituni. Wewe ukiangalia hizi vichwa unaona vimekula nini wewe? Hii kichwa hiyo, hebu iangalie vizuri hiyo kichwa ndogo. Nafikiri imepitia wapi? Hizo mtu unamhubiria neno kuna stress hata asikia na kuangalia tu. Unafikiri ni rahisi? Mimi ninaombea hiyo stress zitoke na wewe useme haleluya. Alafu wewe unafikiri nikikuombea wewe hizo mashetani zinapiga vita nani?
Amen.
Yeah? Na hapa mko watu wangapi? Unajua madhabahu ya kwenu nyinyi? Napigana na watu waliokufa usiku kwa sababu ya nimekuombea. Unafikiri wale wengine ambao wako kinyume chetu hawataingiwa na hiyo maroho kutupiga vita sisi?
Ataingia.
Na kwa sababu wewe ndio unakuombea. Wale wamebebeshwa maroho. Nani anapigwa vita? Wewe unafikiri nikikuachia hii kanisa utatembea miguu juu kichwa chini mpaka watu wakushangae? Ati ni huduma. Ama utoke na nyumba kwa nyumba huna belt na unaona mchwani umefunga vizuri kumbe uko uchi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua usifurahi kuongea. Na utumishi si kuongea.
Ndio.
Utumishi ni matendo.
Amen.
Ndio maana niliwaambia pigani vita, mimi niko sawa. Lakini hao watoto wangu wadogo wadogo hao wakina Christine, wakina nani? Praise. Hao wakina Evans, hao waacheni.
Amen.
Maana hawajakomaa. Na wakikomaa siku moja hata ukienda kukunya mlangoni kwake atakwambia utakuja kuyazoa siku nyingine. Wewe unashangaa Yesu akataliwe na kwao na aondoke kwao na akaombea watu wengine wamkubali. Kufe mtu ndo aitwe. Ule ugonjwa wa Lazaro si kwamba alikuwa ni ugonjwa. Yesu alikuwa amejua. Na Lazaro alikuwa rafiki yake.
Amen.
Wakina Mary wakashangaa. Wakasema kama ungekuwa hapa asingekufa. Kumbe walikuwa wanajua na walikuwa na madharau. Wakina Thomas wakamwambia sasa unarudi huko unakokuwa unatafuta kuuawa. Anasema sasa time yangu imefika, hata nikienda huko hawana nguvu za kuniua. Wanataka niwaokoe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofika hapa akakaribishwa vizuri.
Amen.
Naye akatazama akasema angalieni. Kumbe nyinyi ni wajinga, mmeniita wenyewe. Haya. Fungueni hapa. Ananuka anaoza, nimesema fungueni. Wakanyamaza, wakafungua, akamwambia Lazaro njoo. Alimuita tu, we njoo. Na wote wakashangaa. Hivyo ndivyo ilivyo.
Amen.
Usishindane na watu.
Katika maisha yako.
Amen.
Unasikia baba? Unasikia mamangu? Usishindane na adui yako.
Amen.
Biblia inasema mpende. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anasema mupende na umuombee. Maana unapomuombea unamwekelea makaa ya moto juu.
Ndiyo.
Mtu ukimwekelea makaa ya moto juu, amen. Sifikiri anaishi atakaa kwa nyumba na amani. Wewe sasa hivi kuwekelea makaa ya moto juu utasikiaje? So ukiwa wewe ni adui ya Praise, mimi ndo nakuombea. Ukiwa ni adui ya Christine, mimi ndo nakuombea.
Amen.
Ukiwa wewe ni adui ya Evans, mimi nakuombea. Ukiwa wewe ni adui ya Mama Jane, mimi nakuombea.
Amen. Amen.
Ukiwa ni adui ya Monica, mimi ninakuombea. Ukiwa ni adui wa Esther, mimi ninakuombea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni lazima niombee washirika wangu. Lakini kama wewe ndio adui yetu na wewe ninaomba haya maombi, hizo mashetani zote zingoje pale mahali utasimama.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Si mahubiri umehubiriwa na yapi? Na ukahubiriwa na shetani. Si umehubiriwa na shetani nyinyi? Hao wengine. Si wana mashetani yao? Mbona mmeelewa vibaya? Kwani kama mtu anasikiza walio nje, mahubiri mazuri mhubiriwa na Happy na mkahubiriwa na Esther mazuri, lakini wale wengine wanaosikiza nje wana mahubiri yao ya kishetani. Kwani mlikuwa mmeelewa vipi? Ah, sio hivyo. Unajua mlio sema shetani. Hawa watu wanatupiga vita ndio mashetani.
Amen.
Kama Mungu anaongea eleweni. Maana hawa watu wako hapa wengine, lakini wana mahubiri yao. Katikati ya wiki kuna siku tulihubiri hapa. Nikamwelezea yule mwanamke ambaye anajitangaza. Hata haikufika saa ngapi? Habari yako nazo na mtu ako Saudia. Sasa amepelekewa mahubiri ya shetani na shetani mwenzake. Na usifikiri hatukujui. Tunakujua na unajijua na unajishuku. Lakini nakuonya hiyo mahubiri yako ya kishetani hautahubiria hapa. Hili sio sinagogi la kishetani.
Hii ni madhabahu ya Mungu, na palipo na madhabahu ya Mungu, maandiko yanasema nguvu za giza na nuru.
Amen. Yes. Yes.
Haliwezi kuambatana.
Amen.
Tukuweke shetani. Tukuweke tukufiche. Shetani. Biblia inasema nikaona shetani akianguka kama. Mbona muongei? Kwani nyote ni mko hivyo? Aiwe. Usinishangae hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila anayekupatia mahubiri ya uongo,
Kuna kitabu nimeanza nacho. Hebu twende pale kwa ile kitabu tumeanza nacho.
hizi roho.
Hata kuna mahali kwingine anasema usichunguze hizi roho. Sasa hivi nilimwambia Monica juzi, mwambie hapa kitambo upandishe mtu kwa madhabahu hata kama siku, anza kumwangalia. Maana huyo mtu unampandisha kesho anakuwa mfinyanzi mubaya. Sisi tunataka tufinyangwe na Yesu, yeye anataka kujifinyanga yeye. Ni waraka wa Yohana wa kwanza 4 kuanzia 1 anasema, mpenzi, msiamini kila roho, bali mzijaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Unaona? Hebu twende. Waraka wa Yohana 4. Na akimea pembe mtu anafananishwa na nani? Sasa nimekwambia kuna mahubiri ya kishetani.
Amina.
Sasa hivi umenielewa? Wewe ulikuwa unasikia nimekwambia umehubiriwa mahubiri mazuri na watoto wangu hapa. Wakina hapa. Hapa nimeona hapa kwa laptop. Maana nilikuwa sijafika. Na mkamubeba, nimejuaje mmembeba? Kwa sababu mmebariki.
Umebarikiwa.
Akatoka hapo Esther akawabariki na ujumbe mwingine mzito sana.
Amen.
Alafu wengine wakitoka hapa Wana kanisa lao la kishetani, sinagogi la mapepo. Mashetani nao wanaenda kuhubiriana. Tena wengine tuko hapa hapa, wakitoka hapa sasa sijui wale wanaenda pamoja ama wanaenda kila mmoja. Sasa wana kanisa hapo kwa juu ya hewa hapo kwa simu. Hapo kwa mitandao. Umesikia pastor vile amesema? Wewe basi tu wewe hubiri wanakwambia shetani amevaa hando na blanketi. Praise. Niko na kazi, ukiitwa baba si mchezo. Hata nikifa bado mtanisapoti kweli? Haya, maliza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia 1 inasema, wapenzi,
Nasemaje? Wapenzi, angalia mnaitwa wapenzi kwa sababu Mungu anataka muwe makini sana. Alafu
msiamini kila roho.
wapenzi nyinyi wapenzi. My love. Unajua kuna wengine ukiwaita my love pia wana akili mbaya. Wewe umeitwa mpenzi mpaka Yesu anakuita mpenzi. Pengine ulitamani kuitwa mpenzi, basi leo Mungu amekukumbuka.
Amen.
Mpenzi. Nyinyi wanaume kwanza mna tabia mbaya. Jana juzi nilikuwa nawafundisha. Unajua neema ya mwanamke kwake kuona Mungu amejibu maombi, unajua ni nini? Ni kuona mume wake amebadilika.
Amen.
Wewe ukibadilika ukuwa mwanaume mzuri, yule mwanamke anasema Mungu nimemuona kwa nyumba yangu.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli. Yaani umpende vizuri yule mwanamke. Hata wakati kama unafungua pochi, sijui kama ina pesa lakini sitaki kuangalia. Wakati unafungua pochi yuko hapo anaangalia na unatoa. Ama mwambie chukua, jichukulie mwenyewe. Nakwambia utasikia anaweza kutenda mambo ya ajabu. Yaani ni jambo limeshtua moyo wake. Lakini anakuitisha pesa, wewe mpaka uzunguke hivi ndio ufungue, alafu ndio urudi, alafu ndio umpatie. Akija kanisani, baba ombea ndoa yangu. Baba ombea. Lakini wewe mwanaume umekuja pale, umevua nguo zako, unamwaga pochi pale. Na imefurafura kidogo, hata kuna kaelfu wengine kametokelezea. Nakwambia hapo utaimbiwa nyimbo, chakula kitaiva vizuri. Si ni kweli wa mama? Yeah. Tapikwa vizuri kweli, si ndio? Amen. Sababu yule mwanamke anaona ile maombi kuombea ndoa yake imefanya kazi. Lakini kama wewe ni kisirani, unga mwenyewe tena unasema umalize siku 3. Ah, mwanangu wewe hujakomaa wewe. Kama wewe mwanaume uko hapa kweli, wacha tukufunze. Wewe si uume. Wewe pia unahitaji kulelewa na mama. Huwezi kulea.
Amen.
Wanaume wewe. Mbona kisikia makofi yetu? Ah, Daudi. Ndio maana muangalia huku si. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kina Jacob? Margaret hapa. Oh. Hao watu hawafichiwi pesa. Unapomfichia ukipatikana na jambo, anakwambia kuna yule unampatia. Na ndio maana ukisahau pesa kwa suruali, baraza, hauna bahati. Usahau pesa ya suruali na umpatii, Mama Desia anaenda nayo. Na ukitaka nguo zitakate, na zingine sahau hata kama ni 100, makusudi. Zitawekwa sabuni vizuri, Litafuliwa povu la kwanza, la pili, mpaka la tatu. Bado anafikiria ile 100. Yaani anaona ni Mungu ameshuka maana, lakini afue au na huja mwachia pesa nzuri. Anaziweka kwa maji, anaziweka kwa kamba. Sitatoka mimi na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinaongea ukweli wanawake. Wanawake oye. Nasikia waume? Wanaume? Nasikia kuna Timo. Habari ndio hiyo. Sikia Muli. Eva. Umeona mrembo pale. Nasikia baba. Hiyo ndio baba Garama. Hiyo ndio kazi. Yuko wapi mke wako? Hata unajua ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwanamke ni chombo dhaifu. Udhaifu wake ni kuona yeye anataka kupendwa. Ukimpenda tu, maana kilichomfuata, kilichomfanya akuje pale kwenu kwako si mambo mengine, anachokitafuta ni upendo. Na wewe mwanamke, kama unapendwa, onyesha upendo. Acha kiburi, acha kujiona uko sawa, kwamba ukitoka unaitwa sana. Wale wanaokuita ungelijua ndani ya roho zao yale wanayokuwazia. Na wewe mume nao, ukiona unapendwa huko nje na unadharau huyo aliye ndani, wale wengine wanakupendea pesa zako. Siku kukaukiwa, presi, siku kikaukiwa, kikiumana, utawaona. Atakaye baki naye ni huyo mama anayeshika kitabu hapo. Usifikiri anashika kitabu bure. Hasomi kitu lakini anasema pasta hapo hapo. Amen. Mimi nakwambia ukweli. Kama kuna mtu ambaye unafaa umpende sana ni yule mume wako. Ukiwa mgonjwa yeye anakuuguza. Ukiwa hauwezi anakukanda. Lakini huyu mwingine ukimpelekea magonjwa unaachwa hapo hapo. Na mtu anaenda tena anakupiga sati. Hakikisha amekuacha hivyo, alafu akwambie rudi kule mahali umetoka. Ama kukwangule kama umepokea mshahara kabisa unafukuzwa. Wakati kama huna kazi, akija akijua huna kazi anakuacha. Lakini huyu wako anakuvumilia wakati hauna kazi, wakati uko na kazi. Ukose ako na wewe. Upate ako na wewe. Na mume wako. Na wewe mwanamke nawe usiwahi kuacha mume wako kwa sababu hana kazi. Usiwahi kabisa. Usiwache mume wako wakati unamuona hana pesa. Lakini unadumisha mapenzi wakati ako na pesa. Wewe si mwanamke wewe. Wewe ni jitapeli. Kila mwanamke anayependa mume wake wakati ana mshahara, jifuko la Nigeria na mabegi, unatoka kwa nyumba. Mwanangu, afadhali mbuyu uliouzoea kuliko kuenda kwa mtu usiyemjua.
Amen.
Unaweza mwacha huyu kwa sababu ya message, lakini kule ukaenda kumpata kwa kitanda live. Sasa utafanyaje? Afadhali wa message ama wa kitanda? Mimi nawaambia ukweli. Ni kubaya mtoto wangu. Ni kubaya. Shikilia sana ulicho nacho. Vumilia sana. Mungu anakupenda na Mungu anakujua. Majaribu yanapatikana pale kwa ndoa, lakini usiwache ndoa kwa sababu ya message, kwa sababu ya makosano madogo madogo. Kaeni chini mrekebishe. Kama vile mlivyopatana mara ya kwanza. Uliposimama ukakwangura simiti mpaka ukapata tofali. Uliposimama ukakata miti mpaka yote, mpaka yaani unatafuna mti mpaka sababu maneno ni matamu. Unaweza yarekebisha yakawa matamu bado.
Amen.
Wakati anakugombeza mwambie mume wangu nakupenda. Wakati anakugombeza mwambie mke wangu nakupenda.
Amen.
Anakosa nguvu hata kukupiga. Wewe unaangaliwa fanya vyote lakini ujue mimi nina mikono inalegea.
Amen.
Unajifanya tu kama unanipenda.
Lakini hakupigi.
Unajifanya tu kama unanipenda. Wacha niende utaona. Wacha utaona.
Akija akifika jioni analeta nyama anakwambia pika.
Amen.
Hawa watu muishi nao kwa maarifa. Amen. Sometimes mwanaume wako hata kama amekasirika usifikiri anataka uondoke. Hata anaweza kwambia toka basi uende, usifikiri anakutoa. Hakutoi. Kitu anachohitaji anataka kuona kama ana sauti ya kusikizwa pale kwa nyumba. Sasa unapofanya vile alafu unaponyenyekea na unapomuonyesha upendo, anajua mke wangu ananipenda. Sasa hata akitembea kwa njia anajua niko na bibi. Mamako hata kama ni mchawi ni mamako.
Yes.
Unaona ule msichana ambaye yuko pale pembeni? Huyu ni mamake. Na huyu mama alikuwa mganga. Na akaja akanielezea. Na nikamwambia usimchukie. Nitamwombea huyo mama mpaka utakuja kumpata yuko kanisani.
Amen.
Siwahi kuchukia mtu. Hata awe ni mchawi.
Ndio.
Ulizaliwa kwa hilo tumbo.
Amen.
Hata wewe awe ni mchawi. Ni mzazi aliweka mbegu kwa mama na akakulea. Fikiria wewe mama unatoka usiku unatafuta matibabu ya huyo mtoto. Mzee una stress. Umeambiwa mtoto wako ni mgonjwa. Leo huyu mtoto anakuja kukuacha. Umepata bwana, bwana anakuambia huyo mamako ni mchawi. Umepata bibi, bibi anakuambia huyo mamako ni mchawi. Na kuonya mwanangu, hii dunia hauna mzazi wako mwingine.
Amen.
Hata upatane na bishop akwambie sijui wewe unarogwa na mamako na babako, pastor akwambie hivyo, mwambie niombee
Amen.
nipatane na wazazi wangu, na kama ni waganga ama ni wachawi nipatane na wao na Mungu awaachishe. Lakini mtu asikuachishe na familia yako.
Amen.
Nakwambia ukweli, kama kuna mtu anakuonea huruma katika hii maisha ni mzazi wako. Na hata kama anaweza ongea yale maneno aliongea, aliongea kwa sababu ya uchungu.
Amen.
Vijana, tafuteni wazazi wenu.
Amen.
Hata kama umekosana na yeye, kamuombe msamaha. Hata kama hata kusamehe, lakini kwa sababu umemwambia mama nisamehe, na mbingu zimeona hiyo. Amen.
Amen.
Ukirudi atakutafuta. Nakwambia tusitenganishwe na wazazi wetu. Mungu hakuwa amekosa akili kusema mzazi wako ni Mungu wako wa pili. Alijua kuna neema kwa wazazi. Ibrahim ndiye aliyembariki Isaka. Isaka ndiye alimbariki Yakobo. Yakobo ndiye alimbariki Yusufu.
Amen.
Na yeye ndiye aliyelani wakina Ruben. So muangalie sana. Mimi sitaki kuwatosha, ninawaachia hapo. Lakini take care sana katika hii life. Usitenganishwe na mzazi wako hata kama ni mbaya kiasi gani. Usitenganishwe na mtu ambaye anakuwa na msaada mzuri kwako.
Amen.
Wacha watu wakasirike, watu waseme, lakini tafuta pale mahali palipo na ukweli, tafuta mahali palipo na msaada, tafuta mahali palipo na njia kuliko kupotezwa akili zako. Amen.
Amen.
Nimeambiwa, nimewaambia, tumehubiriwa vizuri na Happy, tukahubiriwa vizuri na Esther. Saizi kuna mahubiri mengine ya kishetani huko nje mnawangojea, lakini Mungu awaepushe na wao. Mungu akufunike na damu yako. Mungu akuongoze kwa maisha yako, ili usisawashishwe na unabii wa uongo wala kitu chochote. Na epuka na nabii anayekuonea wewe kifo.
Zote anasema ninakuona wewe ukikufa. Usipoomba vizuri mama, mambo yako yanaharibika. Ni siku gani utaolewa mimi nikifanikiwa? Wengine wanakuambia vile wakikubrainwash akili zako, wakikukamata.
Amen.
Kama nina vita basi niombee, si Mungu amekuonyesha? Niombee. Maana kila mtumishi anayeonyeshwa ndoto ana suluhisho kwa yule mwingine. Mungu amekuonyesha wewe akijua wewe utaweza. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa mwema tangu tulipoanza ibada hii ya leo. Maombi mengi yamepita mahali hapa, sifa nyingi zimepita, worship zimepita. Baba, ninajua kwamba umekuwa pamoja nasi katika hizo huduma zote. Ninaomba Bwana, kwa vile ulivyo mwaminifu na ulivyojaa uweza na mamlaka, umekuwa nasi tangu tulipoanza na mpaka saa hii tunaenda kumaliza. Umetuhubiria wewe na hatutaki mahubiri mengine ya kishetani. Umenena nasi wewe na hatutaki unenaji mwingine wa kishetani. Baba, umesema nasi wewe na hatutaki kusemeshwa wengine na mashetani. Tunahitaji tukaseme na wewe kila wakati. Nguvu zako zituongoze, neema yako ituongoze, maana ni wewe tunakutegemea na ni wewe Baba tunakusikiliza. Saa hizi tunaenda kuachana. Kuna watu wanavuka feri, kuna watu wanaenda kupanda gari, kuna watu wanatembea na miguu. Walinde wote, wapeleke katika nyumba zao salama. Kule watakapofika wafike kwa nguvu zako. Neema ya Bwana ikawafinike, na hata wale watumishi waliotuhubiria leo, Bwana ukawafinike kwa nguvu zako. Baba Yesu, kwa wale walioimba, wale waliocheza, wale waliofika katika kanisa hili, wakubwa kwa wadogo, walioingia kwa mlango ule, wasitoke kama walivyoingia, bali wakatoke wakiwa wamejinyakulia baraka na neema ya Mungu. Wacha Baba utukufu wako wakauone, muujiza wako ukauone. Watu ambao walikuwa hawana kazi wakapokee kazi, waliotaka kusafiri wakasafiri, waliotaka ndoa wakapokee ndoa, waliotaka Baba watoto wakapokee watoto. Chochote walichoitisha kutoka kwako wakipokee katika jina la Yesu. Angalia wazee, angalia wamama, angalia vijana na uangalie watoto wanaoenda mashule na walio mashuleni, Baba ukawafinike kwa uwepo wako. Maombi tumeyaomba hapa iwe imefika kwa yule ambaye hatuko pamoja na wao, wale walio familiani kwetu bara, wale wengine ambao wako mashuleni mabodi, wale ambao wanahitaji kwenda mashuleni, wale ambao Bwana wanangojea school fees za kwenda university, Baba ukatende kila aina ya muujiza. Asante kwa maana wewe ni Mungu uliye hai. Baba, tunapoenda kuachana tukaachane kimwili, lakini kiroho tukawe pamoja. Nimesema tena, hatuhitaji mahubiri ya kishetani. Narudia Bwana, hatuhitaji mahubiri ya kishetani. Naongea tena mara ya tatu, hatuhitaji mahubiri yoyote ya kishetani, bali tunahitaji Mungu ukaweze kunena na sisi kila tunapoingia, kila tunapokaa, kila tunapotembea. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, aliye mkamilifu, tumeomba na kuamini.